Na bado tupo katika moja ya matawi makubwa sana jijini Dar es Salaam, tawi la Simba la Mzinga hapa maeneo ya Kongowe huku Mzinga, nikiwa na moja ya waasisi wa tawi hili, Chifu Mzaramo, kama atakuwa sijakosea. Asalamu alaykum.
Hujakosea, wa alaykum salam.
Kheri kabisa.
Shwari kabisa.
Upo katika kivuli chako hicho.
Kama kawaida.
Umetulia kabisa.
Haina noma.
Simba lakini tunaona kabisa inafanya vibaya kwa tafsiri za wana Simba kindakindaki. Wewe kwako labda kama mzee ni muasisi lakini pia ni mwana Simba kindakindaki, Simba wa muda mrefu sana, labda ungependa kuishauri nini bodi au labda wadau na watu mbalimbali wanaohusiana na Simba, wale ambao viongozi wa Simba, unawashauri nini kuhusiana na Simba irudi kwenye mafanikio na mabadiliko?
Kwanza nikuweke sawa hapo mdogo wangu, sio kama Simba kama inafanya vibaya, Simba inafanya vibaya.
Simba inafanya vibaya.
Yaani huo ndio ukweli.
Nirekebisha kidogo, sio kama, ila Simba inafanya vibaya.
Simba, unajua kuna sentensi ile ukisema kama, yani kama vile kuna kitu fulani kinafichika. In short ni kwamba Simba inafanya vibaya. Mimi la kuwashauri tu viongozi hasa wa bodi, mwenyekiti wa klabu, wakae wajitafakari waweze kusolve hili tatizo, kwa sababu kama baba na mama ndio viongozi wa watoto, yani ndio kichwa cha familia, basi nyinyi mkiwa na mifarakano ndani ya nyumba haiwezekani muwe na familia bora hata siku moja. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Simba ilivyo hivi sasa.
Simba ndivyo hivi sasa.
Simba ndivyo ilivyo hivi sasa.
Umeangalia mpira vizuri sana, mechi kati ya Simba Sport Club na Azam FC pale Benjamin Mkapa. Umeliona tatizo labda liko wapi? Kwa sababu magoli mawili tumeona yamefungwa dakika za mwishoni kabisa, dakika 10 za mwishoni. Umeona shida ilikuwa wapi pale?
Mimi nikwambie, ndio maana nimekwambia kwamba kama utakuwa na wazazi ambao sio bora, basi lazima utakuwa na watoto sio bora. Shida ya Simba sasa hivi iko kwenye uongozi. Katika timu bora ambayo sasa hivi kama ingekuwa na uongozi, ile timu ya Simba ile kama ingekuwa inashikwa na viongozi wa Yanga, basi ingekuwa tishio. Katika timu ambayo sasa hivi iko vizuri ni Simba. Lakini pale kitu ambacho kinaleta shida ni uongozi. Uongozi wa Simba sasa hivi umefarakana. Kila mtu anaongea la kwake. Na hiyo ndio tatizo ambalo linawakuta. Kwa hiyo wachezaji waliopo pale, hata kama tukimleta Ronaldo, tukimleta Messi, tukimleta yeyote pale, ukiachilia mbali wachezaji, hata kocha, bado timu itafanya vibaya. Hakuna muunganiko. Muunganiko wa timu unaanzia kwenye viongozi, wachezaji, benchi lake la ufundi na wanachama pamoja na wapenzi. Unawezaje kuwa na timu bora kama viongozi wenyewe ambao wanaiangalia timu kwa macho mawili wamefarakana? Never, haiwezekani kabisa.
Mechi ya Simba Sports pamoja na Mbeya City pale Meja Isamuhyo Mbweni, wengi walikuwa wana imani sana na kocha na wakisema kuwa tumwache Suleiman Matola aendelee, tumpe hata mwaka, wengine wakisema tumpe miaka 2, ili ndo kocha la timu kwanza, anaijua makoko na matandu Simba Sport Club. Lakini mechi ya Simba Sport Club na Azam, watu wamemkatia tamaa wakisema kuwa hatufai, huyu ndo anatuharibia timu, huyu ndo hivi, huyu ndo anawafukuza makocha wenzie. Ni lipi tuende nalo hapo?
Yaani pale huyu Matola nayekwambia, kama ingekuwa ni mtu wa kujitafakari, basi unajua watu siku zote sisi Wazaramo tunasema siku zote anayekumulika mchana basi usiku atakuchoma. Sasa hivi Matola anabeba lawama kubwa sana. Na yeye kama kocha yule ana fani yake. Sio lazima ung'ang'anie pale uonekane wewe kocha.
Sio lazima achezeshe Simba tu.
Sio lazima abaki Simba.
Kuna timu nyingi sana.
Kuna timu nyingi, ukiachilia mbali timu 16 zilizoko kwenye ligi daraja ya kwanza, kuna timu nyingine nyingi. Kwani hata Simba si walimchukua huko baada ya kumuona pale? Amekaa muda mrefu. Yeye kama mchezaji, kweli tunajua Matola mwenzetu alichezea Simba na imefika mahali sasa hivi anahitaji kutumikia Simba, lakini kutokana na lawama hizi ambazo yeye inawezekana anabebeshwa ziko nje ya uwezo wake, basi na yeye unajua ukiamua kusema mimi sasa basi unakuwa bora zaidi kuliko mpaka uondolewe upigwe mawe. Yaani kiongozi bora afanye mambo. Si unamjua mzee Julius Kambarage Nyerere? Ametawala nchi hii miaka 21. Lakini ikafika mahali akasema sasa inatosha.
Alisema nang'atuka.
Wewe umeona kuna mtu anamnyoshea kidole Julius?
Hapana. Alisema mwenyewe nang'atuka.
Nang'atuka. Sasa katika viongozi bora katika hii bara la Afrika, mimi kwa mtazamo wangu kuna Julius na mzee Mandela. Hao ndo aliamua. Tena Mandela amekaa gerezani miaka karibu 25. Alipokuja pale akaongoza muongo mmoja, akawaachia vijana, maisha yanaendelea. Hakuna mtu anamnyoshea vidole, wamekaa huko na wenyewe wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo kinachotakiwa naye Matola ajitafakari.
Kwa sababu kama yeye ni Simba kweli, akiondoka pale huwezi kuondoa ile dhana yake ya mapenzi kwa Simba. Unajenga heshima. Mwisho wa siku watu wakiona huyu tulikuwa tunamuingiza kwenye lawama, ngoja tumrudishe, maisha yanaendelea. Lakini shida kubwa mimi nalia na uongozi wa Simba, bodi pamoja na mwenyekiti Ken Emergen. Juzi ulikuja hapa nikakwambia, angalia mkutano mkuu wa klabu
Tena wa klabu kubwa, sio klabu tu peke yake, klabu kubwa,
unaendeshwa ndani ya lisali moja kweli. Mimi nimeshuhudia mikutano mingi. Kuna kitu kinachoitwa mkutano mkuu, kuna kitu kinachoitwa uchaguzi. Mimi nimekaa pale mpaka saa 10 na tunaingia kwenye uchaguzi saa 10 na saa 2 asubuhi mpaka saa 11 alfajiri. Leo wewe unaendesha mkutano mkuu wa klabu kwa lisali moja, alafu unauvunja. Why?
mwenye mamlaka
Hata kama ulikuwa na mamlaka, lakini kwa nini wewe hayo mamlaka umeyapata wapi?
amepata kwa wapiga kura wake ambao ni
Sasa kwa nini uwatendee haki?
mimi nahisi kabisa kwa maoni ambao walionipatia wana Simba wengi. Unajua wana Simba wengi wamemchoka Mangungu, na yeye mwenyewe analifahamu hilo, na ndio maana anasema kuwa kabisa kwamba kwa sababu ni kipindi cha mwishoni hichi, kwa hiyo nafanya ninavyotaka mimi, kwa baadhi ya wana Simba wenyewe walivyoniambia iko hivyo.
Sasa hiyo ni mbaya, kwa sababu kipindi hiki ndio alitakiwa yeye afanye vizuri ili akiondoka wamkumbuke. Kama anasema anafanya anavyotaka yeye, hiyo itamvunjia heshima. Kwa sababu hizi klabu mbili za Simba na Yanga hizi, mimi na kumbukumbu yangu niko chuo, nilimshuhudia mzee Tabu Mangala akitolewa dirishani pale klabu ya Yanga.
Oh.
Yule mzee amefanya mambo mengi klabu ya Yanga, lakini heshima yake ukimchukulia mtu kama Gulamali sijui nini, heshima mzee wangu huyu mzee Mengi pale mpaka anafariki dunia, heshima yake pale kwa Yanga ilikuwa haipo tena. Yaani wewe ukitaka kuvunja heshima yako, nenda kajiingize kwenye yale mambo.
Shida ya Mangungu mzee, mashabiki wa Simba wanamtupia sana lawama, kana kwamba hata yeye pia ni binadamu anachoka.
Of course,
Anasema Simba ikifungwa ikifanya vibaya tu lawama zote zinakuwa kwake.
unajua washabiki ndio wenye shida kuliko hata wao wanaozungumza hivyo vitu. Mshabiki siku zote yeye anachopenda furaha tu kwenye ile klabu, hizo klabu mbili. Napenda tu nizungumzie Simba kwa sababu ndio klabu yangu mimi. Hakuna kitu kingine wanapata wale. Kwa hiyo huyu mtu anafanya vibaya. Hatukukuleta pale itokee bahati mbaya we msimu mzima unashinda mechi moja Mkapa, na pale ndio ilikuwa machinjio. Watu walikuwa Waarabu wanatoka huko wanajua kabisa tukifika pale tumekwisha. Mechi moja Yanga anatucharaza, yani anatushika anapotaka. Kuanzia miguuni mpaka kichwani, huko katikati sisemi.
Yanga.
Mechi why? Hata kama nikiwekwa mimi pale peke yangu nitoke na ndumba zangu huko Zalamoni, Yanga hawezi kunicharaza mimi mara sita. Anaupata wapi uja? Kama ni uchawi, yeye uchawi hawajui.
No.
Kwa nini anafanya uzembe wa namna hii? Ukiona hivyo amekuchoka. Yaani yeye akisema mimi nafanya kwa sababu namaliza muda wangu, hapo anamaliza muda wake kwenye historia mbaya, kwa sababu mwisho wa siku klabu ya Simba itaendelea kuwa kubwa na end of the day itafika mahali akifanya vizuri atarudi. Lakini akisema ngoja nifanye, yani kama atabakiza miezi mitatu akafanya vibaya zaidi ya vibaya, ndio amevunja CV yake nzima kwenye klabu ya Simba. Mimi nakwambia kweli, kama yeye anaona hivyo basi bora tu aache. Uungwana, unajua kufanya vitu vingine ni uungwana. Mimi kaka,
Wewe unataka aachie tu na yeye kwamba ajiuzuru.
of course, kwa sababu yes amewekwa pale na wanachama.
Lakini bado muda mchache kuelekea kwenye uchaguzi, bado muda
Muda mchache haitoshi, kwa sababu huo muda mchache wenyewe ndio anaharibu, anafanya vibaya. Watu wanaumia kaka. Juzi mimi niko mjini pale sehemu moja panaitwa station, panaitwa almaarufu kaburi moja. Watu wameongea kaka. Mimi nimekaa pale nagonga kahawa yangu, nilimwacha Bitishovu nyumbani nikamwambia mimi nitaenda mchozi unanitoka, watu wanaumia.
Bitisho vya juu kwamba huku mzee analia huku.
Sasa wewe unafikiri akijua si ataacha hata kunisongea kitonge rafiki yangu?
Bwana mzee Chifu wa Kizaramo, shukrani kwa ushirikiano wako.
Inauma kaka.
Usiumie kwa sababu mabadiliko yanakuja.
Basi mimi nawatakia kila laheri vijana wangu, nawashukuru sana, Mungu awatangulie. Lakini viongozi wa Simba wajitafakari. Ikifika mahali ukiona unanyoshewa kidole, watu wamechoka, unaona hivi vitu vingine vinavyotokea hivi. Mswahili akisema basi sasa basi, yani ogopa hata wewe pamoja na udogo wako. Ukija ukisimama mbele yangu ukiniambia mzee sasa basi, basi lazima nijitafakari. Wajitafakari, timu ya Simba nzuri, uongozi ndio mbovu, wanatuumiza, watu wanaumia.
Tuweke nukta hapo kwenye timu ya Simba nzuri, uongozi ndio mbovu.
Mbovu.
Sawa. Mzee wa Kizaramo, chifu wa Kizaramo napenda kumuita hivyo, ameongea ya kwake, ametoa mapovu yake haya kutokea hapa katika tawi hili la Simba Mzinga. Mimi naitwa Mpinga Shari, asante.